Hawa ni wapiga debe na makondakta jijini Mwanza. Leo hii pamekucha na kazi ni hii. Wanasema ni siku ya kujumuika na jamii kutekeleza maagizo ya Rais Magufuli ya kufanya usafi.
Sababu ya kufanya usafi sehemu moja, ila usafi huwa ni zoezi endelevu, kila tawi huwa linafanya usafi kila siku. Kwa hiyo mimi naweza kusema tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa kauli ya kusema usafi kwanza.
Na huwa tunafanya kila baada ya mwisho wa mwezi na katikati ya mwisho wa mwezi tunafanya maeneo yetu ya stendi yetu katika wilaya yetu ya Nyamagana na mji wetu wa Mwanza.
Kubali sana rais wangu. Usafi, kipindi cha nyuma usafi ulikuwa umeoza, kila kona madampo, kila kona madampo. Sasa hivi kwa kweli usafi ni mzuri sana.
Wapiga debe na makondakta wanatumia fursa hii kuukana mtazamo uliojengeka kwa wanajamii, kuonekana kazi wanaoifanya ni ya kihuni ilhali inawapatia riziki.
Sababu pengine wanaweza wakawa wanatuchukulia sisi ni wauni kama zamani, na ndio maana unaona sasa hivi tumebadilika. Kwanza stendi hamna mateja, stendi tunazitambua. Uhalifu uliokuwepo zamani sasa hivi haupo kabisa.
Debe ni kazi kama zingine, kwa sababu kazi zote ambazo unayofanya unapata riziki ni kazi. Kwa lazima uheshimu kazi yako.
Mwenyekiti wa Umoja wa Makondakta UVDS Mlimi Juma amesema sasa ni wakati wa wao kuheshimika na kwamba kazi wanayoifanya ni sawa na kazi nyingine.
Unajua, kwanza sisi tunaifanya hii kazi mara nyingi tunaonekana wauni. Tunafanya hii kazi hasa, unamwona conductor huyo conductor ndio huyo mpiga debe, huyo conductor ndio huyo driver mwingine, kwa sababu tunaipenda Tanzania, tuko tayari kuunga Tanzania, na hii ni kazi kama kazi zingine.
Regina Ndesika, TBC.